Villages, towns and cities have had a taste of the immense torrents that continue causing havoc. Baringo County, a place where both dry and rain seasons come with overwhelming intensity. The menace, he says, is not a new phenomenon. His family has sought refuge elsewhere, where a good Samaritan has accommodated them. Adults and children have no choice but to wade through these stagnant waters, oblivious of the dangers of waterborne diseases lurking in there. The flood water is mixed with human waste from shallow latrines. 1 kilometer from here is Sintan Primary School. The waters have stagnated here too after River Perkerra burst its banks despite Gabions construction drive just before the rain started. The construction of these gabions here were commissioned by none other than Water and Irrigation Cabinet Secretary Simon Chelugui in August this year. Their purpose was to mitigate the overflowing of flood waters into farms, schools and homesteads. 4 months later, the solution is evidently still elusive.
Mashamba ni hizi hapo ndio mto ya hapo ndio barabara kwenda mto. Na ukiona sasa hivi, ukiambiwa sasa hivi sasa wewe sasa ukiambiwa hii ndio barabara kwenda mto, sioni kama utakubali ndugu yangu. Kwa hivyo hii ndio barabara na hizi ndio mashamba. Mahindi ya watu imebebwa na maji.
We head straight to a nearby Ngambo village. Roads are impassable as they have been covered by rainwaters. We meet several families living for safer grounds to avoid any eventuality.
Government wasema muhamie mahali ni miinuko, lakini hujui ni hapo ni wapi, unaenda wapi. So juu hakuna vile utatoka unaenda kwa miti kwa sababu imeinuka.
Hii janga ya maji kweli imekuwa tisho hapa kwetu. Tulihamishwa juzi kitambo kidogo, like around 2 years ago, tukakuja karibu tena, imekuja tena hivyo.
Hakuna mahali ya kuishi, hata mambuzi, makuku yote wamechukua na maji. Sasa ndo tunataka kwa mama, hakuna mahali ya kuenda. Sasa hata chakula hatuna kukula.
Their plight may, however, not get a solution soon, as the weatherman warns of a continued heavy downpour in the coming days. Over 300,000 people have been affected by floods nationally and at least 130 killed. Alan Ochanda, KTN News, in the county of Baringo.